Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Moja kati ya mahusiano ambayo kiukweli hatuwezi kuacha kuyazungumzia ni mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kama tunavyoelewa leo ilikuwa ni siku ambayo ni ya wanawake na wengi wameweza kuwa bless mama zao. Na watu wengi wamefanya hivyo kwenye kurasa tofauti tofauti za Instagram page zao na pia hata kwenye status za WhatsApp. Leo kiukweli kumekucha kwa sababu wakina mama wameweza kupewa shout nyingi sana na ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa wanawake duniani. Lakini kwa mtu mzima Diamond Platnumz kumekuwa na utofauti kidogo kwa sababu bado tunaelewa ni mtu ambaye ana mashabiki wengi na wameendelea kumfuatilia na wanatoa comments tofauti tofauti. Hasa Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ikimuonyesha mama yake, yeye mwenyewe Esma pamoja na Tanasha Donna ambaye tunafahamu ni mwanadada ambaye anakaribia kufunga naye pingu za maisha na tunaweza tukasema ni mwanamke wake kwa sababu amekuwa naye sasa ni muda na mapenzi yao yamekuwa yana nguvu sana na hatuwezi kupingana na hilo. Sasa kama unakumbuka bwana, Diamond Platnumz anachokifanya watu wengi waga wanamtizama kwa jicho la tatu. Diamond Platnumz aliweza kumsifia mwanadada Tanasha Donna na kuwaambia wale ambao wanasema kwamba huenda ataachana naye na kusema kwamba haitoweza kutokea na hatofanya hivyo hata iweje, hawezi kumwacha mwanadada Tanasha Donna. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa Diamond Platnumz amefika kwa mwanadada Tanasha Donna na anampenda sana na hawezi kumwacha hata mseme nini hata iweje, kwa sababu alisema kwamba kuna watu ambao wanasubiri amwache, lakini amekata kauli na kusema kwamba hatokaa amwache hata iweje. Sasa kwenye moja kati ya kitu ambacho ameweza kusema Diamond ni hichi hapo, lakini Esma ambaye tunafahamu ni Yuda ambaye aliweza kutamkwa na yule ambaye anajiita ni Mbea, Esma aliweza kutokea na kusema kwamba anamjua sana mdogo wangu, kwamba ukipenda waga unaingia miguu yote. Amefurahi sana kuhusiana na hichi hapo kitu ambacho ameweza kufanya Diamond Platnumz, na pia akampa hongera kwa mwanamke wake ambaye ni Tanasha Donna. Na mashabiki wengi wameweza kudrop comment zao na kudai kwamba design kama wanataka kuona Diamond Platnumz akitoa posa kwa mwanadada Tanasha Donna, na hiyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitawafanya wao wafurahi sana kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kumuoa mwanadada Tanasha Donna. Isiwe ni maneno tu na kwamba wanataka waone vitendo, aidha Diamond Platnumz akitoa posa kwa mwanadada Tanasha Donna na vitu vikienda kabisa kwamba tuone harusi hapo, kwa sababu ni moja kati ya harusi ambayo inasubiriwa na watu wengi na ni moja kati ya harusi kubwa sana ambayo tunafikiri itakuwa ni kubwa sana. Though ni vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa mitandaoni na tunasubiri issue nzima kwa mtu mzima Diamond Platnumz atareact vipi, atafanya nini kuhusiana na mambo yote ambayo yameendelea kusema na mashabiki zake. Na sisi tumeona tukusogezee hapa kwa sababu ni moja kati ya kitu kimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii as a Planta Media, Facebook, Instagram
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
na Twitter.